Na tukirudi humu nchini, mawakili katika bunge wameeleza changamoto wanazopitia katika utendakazi wao katika bunge hilo, wakitaja kuwa hawana usemi wowote katika kupitishwa kwa miswada yenye utata. Akizungumza wakati wa warsha iliyojumuisha mawakili wa bungeni barani Afrika, karani katika bunge la Seneti Jeremiah Nyegenye amesema wao ni kutoa ushauri pekee wala sio uamuzi. Nyegenye ameongeza kwamba mahakama ndiyo husalia kuwa njia ya pekee ya kupinga miswada tata inayopitishwa na wabunge. Nyegenye amesema vita vilivyoko kati ya idara ya mahakama na upande wa bunge ni vya kutarajiwa, kwani kila mtu anafanya kazi yake inavyopaswa.
You cannot say that how was such a law passed, were there no legal advisors and all? Because of two things. One, the role of a legal advisor is as an advisor. He cannot demand or require that any particular law be passed this way or the other way. That's one. Two, when laws are passed, the legitimate body that will decide whether any law that has been passed has a problem or is unconstitutional is not public opinion, it's not media reviews. That's also a judicial process. And so far as I know, even laws which maybe may have been contested in the court of public opinion, the ultimate decision on the validity of laws and their constitutionality, of course, it would be a court of law.